Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Bwana, klabu ya soka ya Yanga imetambulisha jezi zao zitakazotumika kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano. Bwana, uzi umeshatoka tayari, ni ishara kwamba maandalizi ya kuelekea msimu ujao yanakamilika, yani kwa hatua moja kwenda hatua nyingine. Yanga wamejibu mapigo baada ya wekundu wa Msimbazi kulianzisha, nadhani ilikuwa ni wiki iliyopita bila shaka, Juma lililopita.
Yeah, juma lililopita. Mzigo umetoka wa Yanga jioni jioni ya siku ya leo. Na kitu kizuri ni kwamba mwitikio kama kawaida umezungumzika kwa nafasi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ametoka na lake, na wapo waliomsifia Sheria Ngowi, wapo ambao wamesifia some designs. Kuna mtu amechukua kitu kimoja tu afu akichukua akakizungumzia sana, especially ile trademark ama ile signature design ya mabegani ambayo nafikiri ndio kila jezi, kwenye zile jezi zote tatu inapatikana.
Oh yeah. Kipi?
Watu wengi wanaitizama ile na naona ndo kama definition ya story nzima ambayo Sheria msimu huu ametaka kuiweka kwenye jezi za Yanga. Kwa mfano kwenye jezi ya njano unaona kuna nambari 5 pale niligusia ameiweka, ambayo tunafahamu msimu jana Yanga ilikuwa inamaanisha nini kwao, ikiwemo kwangu sasa kwa tafsiri yangu binafsi, ikiwemo matokeo dhidi ya mtani wao ya Simba Sports ya mabao 5, lakini pia mara kadhaa hata kuna ule wimbo ulikuja ukatolewa namna wanavyoshangilia tabulele la, afu wanaonyesha mkono hivi. Tumeona pia alama ule mkono ipo kwenye hiyo design ya jezi ya njano. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, lakini pia nimependa wametuambia kuhusiana na ufalme wao wa ligi kuu ya Tanzania. Ukiangalia logo pale sasa hivi imeambatanishwa na nyota tatu ambazo zinamaanisha mataji 30 ya ligi nafikiri. Ya nyota ziko tatu juu ya logo pale, so ni addition detail ambayo imeongezeka kwa Young Africans na designer wao kwa maana ya Sheria, lakini pia bendera ya taifa, amini bendera ya taifa la Tanzania ipo pia katikati ya logo, baina ya logo ya GSM pamoja na logo ya Young Africans.
Ipo, oh yeah.
Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimeambatanishwa mle kwenye signature design, kwenye design kwa ujumla, ambavyo vinakufanya uone tunaelekea sehemu gani in terms of matengenezo ya jezi na ubunifu kiujumla.
Na kinachofurahisha zaidi ni kwamba kwa hivi sasa dabi zimekuwa ni nyingi.
Yeah.
Dabi zimekuwa kwenye michezo, mechi yenyewe ndani ya uwanja, dabi pia kwenye nyakati za usajili, dabi hata kwenye mechi za kirafiki, dabi imehamia kwenye eneo la jezi, uzinduzi wake.
Yeah. Yeah.
Kusema ukweli
Kuna dabi pia la wasemaji.
nani anachapa, nani anapita na upepo wa maneno?
Kuna mmoja anasema mi jeshi la mtu mmoja.
Umemwona kabisa alivyoshangaa eti ah.
Kweli nimeshangaa.
Sema ni ya ushindani ambao ni wa kimaendeleo.
Kitu kizuri sana kibiashara.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yani competition ambayo leo hii mimi nikimwona Luda amenunua labda kitu fulani na kuwa na ule wivu ama na ule ushindani mimi nakitaka. Hizi clubs zimekuwa zikipush, wakijitahidi kupushiana. Yani maana yake Simba akifanya A, Yanga naye atajitahidi kufanya hivyo ama zaidi, au Yanga akifanya A, Simba atajaribu kufanya hivyo na kufanya zaidi. Lakini specifically kwa jezi, ni sio muongo, Young Africans have been winning this battle kwa miaka takriban mitatu. Hii vita ya jezi wamekuwa wakija na design ambazo zimekuwa bora sana. Jezi ambazo kidogo zina simulizi ndani yake. Kama msimu uliopita kuna ile jezi ambayo ilikuwa ina majina ya legends ambao shai kuichezea timu ya Young Africans, wamesign kwenye ile jezi nyeusi.
Yeah.
Kuna jezi moja ilikuwa ina story ya kuonesha ukubwa wa Yanga namna ilivyokuwa vast kwa kuonesha matawi, watu wakawa wanasema ile jezi imekaa kama Spider-Man.
Yeah. Inaunganika.
Na msimu huu umezungumza Malusu kuhusu unique details, yani kwanza wameonesha pia nationalism ama patriotism, kuweka bendera ya Tanzania katikati ya jezi yao, huku pembeni kuna logo ya kisponsor, huku pembeni kuna emblem ama niseme nembo ya Young Africans, katikati kuna bendera ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's very big kudos kwao. Na hii imekuwa inawasaidia watu kuuza jezi zao, kwa sababu ukifuatilia kampuni zote ambazo zinafanya kazi ya kumarket vitu na kuviuza, mara nyingi sasa hivi wana stick kwenye kumuuzia mtu story na sio kumuuzia bidhaa.
Yeah.
Yaani leo hii mimi nikinunua Air Force ama nikinunua Air Jordan za Nike, kuna story naipata ndani yake kwamba Michael Jordan alikuwa ni moja kati ya wachezaji mahiri, wachezaji mashuhuri kwenye basketball. Tayari mimi nakuwa driven kununua.
Yeah.
Leo hii mimi naangalia product maybe ya Kobe Bryant, unakuja waniambia kuna story ndani ya hii product kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anavaa hichi kiatu alikuwa na Mamba mentality, unapata story ya kununua jezi zao. Lakini pia hata value for money unaiona kwenye hizi jezi, kwa sababu ukifuatilia economics za football jerseys, by the way, hata unapongeza pia quality ya jezi za Young Africans, na nadhani hii itakuwa pia na quality kama jezi ambazo zilikuwa za msimu uliopita.
Yeah.
Sijapata kuishika in hand, lakini kwenye mpira sasa hivi watu wamekuwa wakitoa jezi aina mbili,
Yeah.
Ila Lissu kwenye quality mi nadhani na wadai actually hizi sijaziona, lakini kwa misimu ambayo imepita kwa bei ya 30,000 35,000 nadhani yes, quality inapaswa kuwa bora sana Kampista.
wamekuwa wakitoa sasa hivi 45. Sasa hiyo unajua ipoje Luda?
Designing ni nzuri.
Yaani kwenye jezi kuna jezi aina mbili. Kuna replica ambazo hizo zinauzwa kutokana na soko lenyewe na uchumi wenyewe.
Nakuelewa.
Alafu kuna zile authentic jezi. Ya unakuta mtu ana dream, anatamani kuvaa jezi ambayo anaivaa Ronaldo.
Yeah.
Hizo nazo pia zipo on sale ukifuatilia club kubwa. Yaani unakuta United tunatoa jezi ya replica ambayo unakuta labda ni pound labda 70. Lakini kuna ile authentic jezi ambayo ni kama ile ambayo wanavaa wachezaji. Ile pia inakuwa na demand price yake. Kwa hiyo hii ambayo Ludo anatamani iwe na quality kubwa zaidi, inabidi kwanza ulize, is it a replica au ni authentic? Kama ikiwa authentic, unaweza kukuta hiyo jezi ikaja ikauzwa hapa kwa zaidi hata 100,000, kwa sababu watu wanafuatilia tu kwa juu juu kwamba wanaamini kwamba hizi jezi ambazo zinauzwa bei kubwa. Yes, manufacturing cost ya jezi inaweza ikawa ni ndogo. Lakini kwa watu ambao wameshai kufanya kazi maybe bandari sijui na mambo ya kudeal na vitu vinavyotoka nje ya nchi, bado humo ndani inabidi upige hesabu bei ya freight, yani usafiri wa hiyo jezi kutoka ilipotengenezwa kuja huku. Bado inabidi upige hesabu kwa sababu hizi jezi kumbuka zinasafirishwa kwa meli most of them.
Yeah.
Kuna insurance ambayo inabidi mtu alipie kama ikitokea kuna chochote ambacho kimetokea. Bado people are forgetting kwamba kuna mambo ya taxes kwenye hizi jezi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta paka jezi inakuja inauzwa 45,000, value for money unaipata. Lakini kama unataka iwe more authentic, maana yake hapo sasa tunaanza kuwadai mashabiki au kuambia jezi ya Yanga inauzwa 200,000, watu watakubali?
Yeah.
Umeona jezi ambayo amevaa Kampista.
Watoe mo.
Anyways, najaribu kuelewa point yako Lissu, lakini
Ya Brazil.
Kijana kuwa na tahadhari.
ni jezi ambayo najaribu kuangalia bei zake.
Jezi yangu.
Mi nadhani madesigner wanafanya kazi nzuri, napenda kitu ambacho wanafanya. Sheria kila siku anaonyesha ukubwa wake kwenye hii tasnia kwamba ni mtu ambaye amebobea na of course kinachofanya kinaonekana, lakini bado mimi nataka nikae kwenye upande wa mashabiki kwamba nadhani wanahitaji quality nzuri sana kwenye kitambaa.
Yeah.
Designing sina shida, designing zinaridhisha, zinaonekana iko vizuri.
Kwa hiyo Luda utakuwa okay kama price ya jezi ikiwa 100,000, lakini quality ni.
Hapana, nimekutolea mfano jezi ya Kampista ni jezi ambazo zinauzwa 25,000,
We, yes, 25,000
Hii ni original Brazilian.
30,000.
Mimi ni shahidi wa hii jezi.
hii hapana Umeona? Hii hapana, Lissu anafahamu hii.
Mimi ni shahidi wa hii jezi.
Sio 25,000.
Hii jezi sio 25,000. Hii jezi ni ambayo imetoka moja kwa moja Europe.
We.
Kwa sababu nakumbuka nilichukua England kama unakumbuka Kampista.
Of course. Of course. Ilikuwa ni kwenye msimu wa kombe la dunia.
Naelewa zile, naelewa, lakini
Kombe la dunia. Hizi ndo zile jezi ambazo unakuta moja inauzwa 150,000 hivi.
Of course.
naelewa. Jaribu kuangalia hizi jezi, nenda Kariakoo sasa hivi United wametoa jezi zao, timu zote Ulaya zimetoa jezi zao. Nenda kaangalia zile jezi ambazo ndo tunauziwa sisi quality ambayo sio ile ambayo tunatuma kutoka nani nje, zile ambazo zinaingia zinatokea kutoka Taiwan sijui wapi, zote Lissu zinauzwa 25,000. Si ndio? 20,000, na inakuwa ni jezi quality. Angalia hizi jezi zote ambazo zinauzwa hata ukienda Sinza wapi ambazo unaziona kwenye maduka.
Kaka, umeshawahi kushika ile jezi yenyewe ya Manchester United original yenyewe, unafanisha na hizo ambazo unasema unazikuta Kariakoo?
Nazijua zile ambazo yes, nazifahamu. No, nani kuna utofauti mdogo, lakini najaribu kuangalia ni quality ambayo unaona of course yeah, hii ni quality.
Kwa hiyo una demand kwenye upande wa ubora.
Mimi yes, na demand sana kwenye issue ya quality.
Yeah.
Mimi nadhani wote ni mashahidi. Tuziangalie hizi jezi then tutapata majibu serious.
Oh yeah. Kabisa. So ni maandalizi ya msimu ujao. Dabi imeanza kupigwa mapema kuanzia kwenye mechi za kirafiki. Tulianza kwenye nyakati za usajili, sasa hivi mechi za kirafiki bado mambo yanaendelea. Lakini pia sasa ni kwenye upande wa uzi kwa ajili ya msimu ujao. Unasemaje, umeuona mtoko wa wananchi vipi huko mtaani? Mmeanza tayari ushaanza watu washaanza
Mimi kuna kitu nimezungumza Kampista, naona mpaka ukanifuata.
kwamba kwa nasemaje?
Ndugu wangu na ujasiri.
Umesemaje?
Mimi nilisema kwa sababu nilikuwa nafuatilia hizi club kubwa barani Afrika, Al Ahly, Mamelodi, Zamalek, Kaizer, TP Mazembe.
Yes.
Nimethubutu kusema kwamba katika zile timu kubwa barani Afrika,
Yep.
Yeah.
yale big fish wale Giants, hakuna ambaye ametoa ama ana jezi kali kama hii ya Young Africans.
Unasemaje?
Zile zote tatu ama moja wapo?
Kuna ile moja ile.